Kuna mwamuzi anaweza jua kisheria hapa kasimamia kidogo. Kwa sababu huyu babu ambaye hana nywele
Mimi hata ukitaka tucheze fresh hapa hapa. Sawa.
na hivi soon kuna muonekano mpya atakuja nao kwa sababu hatakuwa pia na meno. Kwa hiyo kitu ambacho niwahakikishie kwamba huyu babu muda wake wa kutamba umeisha, kwa sababu amekuwa na maneno mengi sana pale kambini, amekuwa akinitishia amani, wewe mtoto wa daa, sijui mla chips mla nini. Sasa nataka nimkaribishe Dar es Salaam kwa sababu kipindi anakuja alikuja hadi Ubungo na begi lake, na kweli alikuja na basi la Abudi. Sasa nataka nianze kumkaribisha kuanzia Mbezi Magufuli stendi kwamba hii sasa ndio Dar es Salaam.
Yaani Magufuli inakuja, mimi nishafika mjini mdogo wangu.
Tulia. Meneja Samunya, naruhusiwa?
Nataka nikuulize.
Endelea kwanza, endelea kwanza.
Sasa ufanyaje?
Naruhusiwa?
Ongea kwanza.
Eh?
Zungumza, tuongee kwanza.
Wewe umetoka Musoma
Hii sasa vita kama ngumi
Naruhusiwa?
tumekuokota pale mdogo wangu.
hapana hapana.
Sasa hivi
Kama
Subiri kwanza.
unadharau.
naruhusiwa niambie.
Wewe
Tuzungumze.
Sawa.
dharau hizo.
E bwana, siku hiyo nitakuja na ngumi inaitwa ngumi jiwe. Sasa napotaja ngumi jiwe, kikawaida mnaweza mkasema jiwe, jiwe. Hiyo jiwe niifafanue vizuri. Ngumi jiwe ni jiwe la aina la kokoto. Sasa kokoto jinsi lilivyo, kokoto huo ukilirusha kuna namna linakuja na vumbi. Alafu kokoto lina sifa la madini, madini yake ya potassium. Yale potassium yana mtindo usiku yanakuwa yanaona kama nyota nyota.
Madini mazuri hayo. Hela hiyo mdogo wangu, hela hiyo.
Kwa hiyo niwahakikishie bwana, siku hiyo nakuja na ngumi inaitwa jiwe.
Hela hiyo. Hela hiyo mdogo wangu, hayo madini hela. Si kwetu hela hayo madini.
Hiyo ngumi jiwe kuna muda utakuwa uoni pale.
Sawa.
Kuna taa lakini utakuwa uoni.
Mimi naomba tu pambano la Ibra Class uwe mzima.
Bwana, kikubwa kama kuna zaidi ya wadhamini waje, kwa sababu siku hiyo naamini muonekano wake atakaotoka nao na rangi nyeupe sidhani.
Utazame. Mimi nakuombea tu. Mimi nakuombea pambano la mwisho utazame vizuri.
Kwa hiyo
Usio unatazama jicho moja uone. Alafu sasa meneja, kwani pambano linachezeka saa ngapi?
meneja,
Niambie.
Tutawatangazia muda, lakini tarehe 26.
naombi moja.
Kwa sababu huyu ana kitu analala, anasinzia usiku. Anasinzia, msije mkanipa matatizo.
Meneja, si aliongea nikanyamaza?
Maliza baba.
Naomba nimalize kitu kimoja.
Maliza.
Maliza.
Je, sheria inaruhusu nianze hapa hapa?
Sheria hairuhusu. Tunataka ulingoni tarehe 26.
Fresh, hata tukitolewa hii meza tuanze hapa hapa tu.
Eh? Kwa nasema kama naruhusiwa nianze.
Jamani,
Hapana hapana, sasa
Kama naruhusiwa nianze.
jamani, jamani, jamani. Yaani ukipandisha mashetani ya Kiluguru. Nkane.
Eh? Meneja, naruhusiwa?
Nkane.
Tarehe 26.
Eh bwana, kitu kilichotokea cha mwisho, mtoto tayari kashaipigia mizimu. Kachezea simu ya mganga, kaipigia mizimu. Sasa mizimu imenituma. Mizimu siku hiyo ulingoni inataka damu.
Nishakujibu mdogo wangu.
Morogoro hakuna bali, hakuna mizimu, kuna wachawi tu huko.
Nisikilize, nisikilize.
Mdogo wangu huwezi kunitisha.
Wewe nisikilize.
Morogoro mizimu ipo baharini.
Kwanza unaijua mizimu ya Kolero wewe?
Mizimu ipo baharini.
Huko kuna mashetani mdogo wangu, kuna mashetani.
Huko kuna wachawi tu wa kupaa milimani, huwezi kunitisha wewe.
Kuna mashetani. Mimi nataka niwaulize watu kitu.
Eh bwana, wazee wa Dar es Salaam mko wapi? Wazee wa Dar es Salaam. Eh bwana, wazee wa Dar es Salaam, hii vita sio kwangu peke yangu kwa sababu najua wazee wa Dar es Salaam, najua hii vita ulingoni naye, lakini kuna vita ya nje.
Wezi hao, hakuna wazee wezi. Wezi hao. Wezi wazee wa daa.
Namjua huyu katokea Morogoro.
Wanapajua kumbe mwenyewe unaogopa.
Namjua. Kwa hiyo
Ah, sema mizimu ipo wapi? Kubali mizimu ipo wapi?
naelewa vita ya kwako wewe ni mbili.
Ah, basi.
Kuna vita nje ya uwanja na ya ndani.
Basi. Sasa hiyo mizimu yako mimi ndo nitakusaidia, nitakupa mizimu yako.
Nakujua. Nakujua. Kwa hiyo wazee mliopo Dar es Salaam, ili jambo letu sote.
Nitakupa mizimu yangu ikusaidie.
Kijana sipo peke yangu, nawategemea.
Mpaka sasa hivi nishashinda. Raundi ya pili nishashinda.
Nawategemea wazee wangu wa Dar es Salaam. Akina mzee Mpili nyewe ni hapa hapa, nawategemea. Nawategemea wazee wangu.